Milioni.
Ebana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangache, mambo shega, wale wote kote, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema kama unavyoona, nimeingia katika jiji la Singida. Safari ilikuwa ndefu tafu kwelikweli, tumetoka jana kule usiku, lakini kufika ile Mlandizi tulikutana na nyororo moja ndefu sana mpaka kupita Chalinze yote nyororo. Namshukuru Mungu tumeingia salama. Target ni kuja kuisupport timu yetu ilipo, tupo kama unavyoona na balozi wa Grant Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto ndugu yangu.
Wanasema Simba hakumbatiwi.
Ndo maana yake na mnyama Simba slogan yake kama unavyoelewa, katika asilimia 100 75 wana struggle sana, afu 25 huwa wana win. Simba ni timu yetu na tuko naye miaka mingi sana tangu tuko madogodogo janja. Wanyama wanyama kwelikweli, ndo kama unavyotuona ilipo timu yetu, na sisi tupo katika kuisapoti sana sana, kuwasapoti wachezaji wetu, kulisapoti technical bench letu na kumsapoti semaji letu kama linavyojulikana Ahmed Ally, kimashine cha kuongea,
Wakati unatoka huko pasi, nini kinakupa kichwani mwako kwamba mnakwenda kupata ushindi mbele ya Ihefu?
Mechi haitakuwa nyepesi. Mechi za ligi hakuna mechi ambayo ni nyepesi, na kama unavyojua timu tunayocheza nayo sisi Simba Sports, unaona jinsi hata ukamiaji wake unakuwa tofauti na timu zingine, na hii inazilisha ukubwa wetu, na hasa ukiangalia barani Afrika kwa ujumla, nafasi tuliokuwa nayo Simba sasa hivi ni ya kiwango cha juu katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kila timu inataka ije inapocheza na sisi ikamie ile kisawasawa na target. Kuna baadhi ya wachezaji wengine wanataka waonyeshe uwezo wao, at least na sisi tuwachukue. Kwa hiyo ndo kama unavyoona kila mechi kwetu sisi inakuwa ni finali, na ndio timu kubwa lazima kila mechi iwe finali.
Kumbe wanawakamia Simba.
Ndo maana yake, ndo maana si unaona hata wachezaji wao la tofauti wanavyocheza wao kwa wao. Wakicheza na timu zingine utakuta imepigwa huku kipa kaipisha imeingia nyavuni, kipa anafungwa hata huzuniki, ndo lakini nasema ndo football jinsi ilivyo, nategemea umejipanga kwa staili gani. Kwa hiyo sisi target yetu ni kupata alama tatu, na mchezo wa mpira una matukio ya kikatili, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu.
Ihefu wasiichukulie poa Simba kwa sababu imetoka kupoteza michezo yake miwili au takribani mitatu mfululizo.
Mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu. Kwa hiyo inategemea technical bench limeandaa vipi wachezaji wangu, na nafikiri wachezaji wetu wanaelewa wana Simba tunahitaji kitu cha aina gani, na ndio kama unavyoona mimi mzee wa mipasi milioni niko ndani ya Singida katika kuisupport timu yangu. Target ni kupata alama tatu. Kwa hiyo haya mengine namwachia Mwenyezi Mungu kaka yangu.
Basi milioni umesema mchezo unakuwa mgumu kwa sababu pia mkitoka hapa mnakwenda kukutana na watani wenu na mnazitaka sana hizi alama tatu za hapa Singida.
Target yetu kwanza ni mechi hapa. Tuangalie mechi hii inaendaje. Tukishamaliza mechi hii ndio tunaangalia inayekuja inakuja vipi. Kama hivyo unavyoona Singida, mashabiki wangu wapo, kina Daniel wa Singida, Paulo wa Singida, wapo wengi wengi wana Singida. Rafiki zangu kuna mzee Mjili naye yupo hapa hapa Kibaoni, na kama kesho unajua tena ndio Jumapili. Lazima nihudhurie asubuhi Kibaoni hapo. Kristo Mfalme Kibaoni lazima niingie hapo. Kama kawaida nikishapiga ibada afu ndo tunaanza safari ya kurudi zetu Dar es Salaam, na kama unavyoona niko maeneo haya ya Kibaoni, mzee wako amepasi milioni.
Lakini dua zinaombwa kwenye ibada unapoenda unaiombea Simba.
Mimi namuombea kila mtu, naombea sana kila anayekosea, kila anayetukosea, kila anayetusema mabaya, mimi namuombea tu kwa Mungu wangu.
Hadi wapinzani.
Yoyote anayenisema mabaya, kwa sababu Mungu ndiye anayejua ya kesho yetu. Unajua binadamu kila mtu na jinsi alivyoumbwa. Yupo mwingine yeye ameumbwa tu kumsema mtu tu kwa mabaya, hata kama anafanya mazuri yeye ameumbwa tu, yeye amseme tu mtu kwa mabaya, kwa mabaya, kwa mabaya. Sasa tu kama wale lazima tumuombe Mungu awasamehe kwa maana wajui walifanyalo kakaangu.
Hata hawa mashabiki ambao baadhi wanajiita ni mashabiki wa Simba wanaisema sana Simba inapoteza, tumechoka, mtu achie timu yetu.
Sisi wakongwe makonkodi wa Simba Sports tunaelewa. Tushafungwa karibu mechi, tushakufungwaga wakati tuko na Simba Simba yetu muda. Tushafungwa kama mechi tatu mfululizo, afu tukaja kumtegemea dogo moja Miraji Asumani yule. Eti ndo sentafu wetu. Tumetoka mbali Simba. Hapo hatuna mo. Kipindi kile ndo wachezaji wanatoka Kinesi pale. Tunamtuma Marehemu Kakobe akachukue mchezaji amlete pale kwa mzee Kinesi pale. Tunachangishana asubuhi wapate, tukichanga changa tulichokuwa nacho tunawapa. Sasa hivi tushatoka huko. Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha mtu jinsi uono wake unavyoona. Lakini mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni naangalia Simba tulikotoka na tunakokwendea. Tunakokwendea kwangu mimi naona ni kuzuri sana tofauti na tulikotokea. Tangu 2018.
Ndio tunaingia kwenye mfumo wetu wa mabadiliko. Simba tulikuwa tujulikani kabisa Afrika, tujulikane na tujulikane tuko nafasi ya ngapi. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu amejalia kwa kipindi tangu 2018 mpaka leo hii tumechukua kombe letu la ligi hapa mara 4 mfululizo, tukachukua FA mara 3, tumeingia robo robo za kutosha, klabu bingwa Afrika na isitoshe tuko kwenye nafasi ya 5 na tunaogopeka sasa hivi barani Afrika, na tumetoka kwenye bajeti ya bilioni 3, sasa hivi tuko kwenye bilioni 20 na kitu. Huko ni ukubwa wa Simba Sports. Hata utendaji wa viongozi wetu jinsi walivyoandaa ile secretary yetu naiona kabisa. Tuna CEO Emar Kajuna, ukija ukiangalia tuna kocha mwenye quality ya juu, tuna wachezaji ambao sasa hivi tunawalipa mahela ya kutosha. Kwa hiyo ndio kubwa na Simba, na sisi wenyewe kama mashabiki tukiwa na mashine ya kuongea Ahmed Ally Nicolaiza, kama ulivyoona CAF ametupa nafasi ya kuwa mashabiki bora barani Afrika, ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba wewe, kama sio mwanachama shabiki, basi kuna cha kujivunia barani Afrika. Kwa hiyo kama Simba lazima ujivunie. Na ukiangalia tumekutana na bingwa Afrika mtetezi mara mbili, Lupaso, umeona ball position tumeongoza, bahati haikuwa wetu, wakatufunga goli moja, tukaenda kwao, na kama tulivyoona game ilivyokuwa, bahati naye tena haikuwa yetu, wakatufunga kwa kutuadhibu kutokana na quality waliokuwa nayo. Budget yao ni kubwa kuliko yetu. Wametuzidi vitu vingi, lakini ndio hivyo tumejitahidi kupambana pambana nayo, tofauti na kipindi tunaanza anza kwenda kule walikuwa wanatupiga goli 5 tunarudi vichwa chini, lakini sasa hivi wenyewe unaona wamejitahidi sana kutufunga labda goli 2, mara tena mbili zenyewe za penalti, yani kwa tabu tunajitahidi kuipambania timu yetu jinsi inavyocheza. Unaona kabisa timu inavyocheza. Kwa hiyo mtu kama anaibeza, mimi siwezi kumlaumu kwa sababu kila mtu na maoni yake, na maoni mtu huwezi ukazuiwa. Cha umuhimu tu wachezaji wangu hasa watakayepangwa kama leo wajitume, wapambane ile sawa sawa, maana mpira ni kupambana. Wajitume, wapambane, hata kama watu watawasema vibaya wao, kinachotakiwa wajitume. Mfano wakopi na kupesi kama TPA Bandari, watu walikuwa wanasema kwa vibaya, lakini Bandari unaona jinsi wanavyofanya kazi, heshima Bandari inazidi kusaminiwa na wanafanya kazi sasa hivi mpaka masaa 24. Hata wale wanaoona wanatamba tamba, tumeleta mzigo mlego yule, kumbe Bandari ndio chanzo mpaka watu wanafanya hiyo kazi, mpaka watu wanajisifia ile sasa. Hii kutokana na triangle yao walioweka pale nzuri madhubuti, Produce Mbossa, Mrisho Selemani Mrisho na Juma Kijavala. Kwa hiyo wachezaji wangu wa Simba nayo wajitume. Tuna timu nzuri yenye quality ya hali ya juu kuliko timu yote Afrika Mashariki na Kati. Cha umuhimu ni kumtanguliza Mungu, na mengine ni bahati naendana na imani kabisa kama wachezaji wangu watajituma, Benchika akipanga kikosi chetu madhubuti, ina imani kwa nguvu zake Mungu tutapata alama 3 hapa Singida kakaangu.
Sema PASI milioni, pasi mingi mingi. Unaziona pasi nyingi leo zinakwenda kupigwa katika uwanja huu wa Liti Singida.
Kama kawaida mwaka jana wakati nakuja, mwaka huu wakati nakuja hapa tulicheza na Singida Big Stars, tulipiga pira zuku mselebende.
Hiyo ndio pira gani hiyo?
Tulipiga pira zuku mselebende, umetaka hujataka lazima utafungwa. Na leo kuna dalili hivyo, naona kabisa kuna dalili hizo hizo za kwenda kuwapigia tena pira kama lile lile, au tutaangalia tukapige pira watu njata njata au pira Zuchu, tutaangalia tupige pira la aina gani, itategemea na mwalimu kocha wetu Benchika kikosi amekipanga kwa staili gani kakaangu.
Picha njata njata, picha pira Zuchu hilo. Ndio pira gani kwa sijua?
Zuchu burudani muda wote, una fly, una enjoy, wanaekeleka, wanakeleka, watu njata njata, kama tunaondoka kama hatutaki, lakini lazima tukuadhibu kakaangu.
Bwana PASI milioni kutakia kila la heri.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege haitufikishi nyumbani. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na mshamba elewi kakaangu.